Beni, mji ulio karibu na mbuga ya taifa ya wanyama Virunga, jimboni Kivu Kaskazini, ni makazi ya Benjamin Sivanzire, mwalimu na mtafiti. Kwanza nilimuuliza nafasi ya kusongesha akili mnemba hapa mashariki mwa DRC ambako mizozo kila uchao inafurusha wananchi. Akisema artificialintelligence anamaanisha akili mnemba.
Kwanza nitapenda kusema kwamba artificialintelligence inawezekana. Inawezekana katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini imeonekana kwamba nchi yetu imebaki nyuma kiteknolojia kwa sababu fulani fulani. Kwanza, kuna maeneo mengi ya nchi hii ya Kongo ambayo hadi sasa haina hata mbinu za masimulizi za zamani, hata radio, hata televisheni. Kuna maeneo fulani fulani ambayo bado hawajapata teknolojia kama hii. Sasa kuhusu artificialintelligence inabidi kutumia kompyuta au simu za kisasa, lakini kuna maeneo ambayo sasa haina hata mtandao, na hilo linakuwa tatizo na changamoto kabisa.
Bwana Sivanzire akifafanua zaidi, anazungumzia umaskini na akili mnemba. Akisema stable anamaanisha utulivu.
Wakati tunazungumzia kuhusu changamoto za vita na za umaskini, hilo linakuwa tena tatizo zaidi, kwani tunajua kwamba madini mengi yanayotumiwa katika kufanya vyombo vya kiteknolojia yanatoka nchini Kongo kwenda kwenye industries za nchi mbalimbali, lakini tatizo ni kwamba wakazi wa Kongo hawapati faida kabisa ya yale madini, hasa upande wa teknolojia, na vita vinakuwa changamoto sana wakati mtu hawezi kaa katika kijiji chake kwa siku za kutosha ili aunde mbinu na systems ambazo zinaweza kubidi akae mahali akiwa stable.
Hasa akili mnemba inatumika katika elimu DRC.
Kuna picha ambazo zimeundwa na artificialintelligence. Hizo picha zinaonyesha askari, hizo picha zinaonyesha rais, hizo picha zinaonyesha wanajeshi au zinafanya video fulani fulani, lakini picha hizi kikweli sizo picha halisi, ni picha ambazo zimeundwa tu kwa ajili ya propaganda, na sisi tunafanya hivyo kuhimiza watu. Lakini kuna matatizo. Kuna matatizo ya kwamba katika system ya elimu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado walimu wanatumia mbinu za zamani. Katika mauniversity na shule za kisekondari unaweza kuona kwa mfano walimu wanafunza historia ya kompyuta, muda ambao katika nchi zingine watu tayari wanajifunza artificialintelligence. Huku tunasoma historia ya kompyuta, lakini fasi ingine, pande zingine za dunia tayari wameweza kuendelea, na hilo inakuwa changamoto. Kwa mfano utakuta mwanafunzi yeye ana elimu kuhusu artificialintelligence kushinda mwalimu, kwani mwalimu yeye alijifunza, alipofunzwa alifanya hiyo system ya zamani, lakini mwanafunzi, kwani vijana sana wanatumia kompyuta na simu za mkononi za kisasa, yeye anakuwa na uwezo wa kukutana na mambo mapya kabla mwalimu akutane nayo.
Je, kuna wadau wa elimu? Akisema partners anamaanisha washirika.
Kuhusu intelligence artificial, kuna mapartners fulani fulani, lakini bado hawajakuwa wengi. Kwa mfano, mimi mwenyewe ikiwa nimejifunza artificialintelligence, nimejifunza kupitia internet na vituo vingi ambavyo vimenifunza si vituo ambavyo vinapatikana nchini Kongo, ni vituo au tovuti fulani fulani ambazo ziko katika nchi za kigeni ambazo mimi kwani nilikuwa nimezoea kutumia internet nimekutana navyo. Kwa mfano hapa mjini Beni sijawahi kusikia watu wanahimizwa kuhusu artificialintelligence.
Benjamin Sivanzire akatoa wito kwa serikali DRC na kwa Umoja wa Mataifa, akisema artificialintelligence anamaanisha akili mnemba.
Kwa serikali ya DRC naweza kuomba ichukue mipango ya kubadili programu za elimu hata kwa sekondari na kwa university kuhusu teknolojia. Programu ambayo tunatumia nchini Kongo sio program ambayo inafaa kwa karne tunayo leo. Kwa Umoja wa Mataifa, intelligence artificial inaleta kwanza hofu, inaleta oga, kwani kuna watu wanasema kazi fulani fulani zitakwisha, kuna habari za uongo ambazo zinasambaa huku na kule. Inabidi Umoja wa Mataifa uweze kufanya mikataba ambayo itakuwa kama mipaka kwa matumizi ya intelligence artificial.
Ikumbukwe kwamba tarehe 22 mwezi Septemba mwaka 2024, nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa zilipitisha mkataba wa kimataifa wa dijitali, ambapo sasa ni jukumu la nchi hizo kuutia saini na kuridhia ili kuanza kutekeleza kwa lengo la kuhakikisha akili mnemba inapatikana kwa kila mtu na kwa manufaa ya kila mtu. Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.